Leo tunaenda kuliitia jina la Bwana. Leo tunaenda kuliitia jina la Bwana. Na kila mtu kuna mahali anataka Mungu aingie hapo. Yamkini kuna haja ya moyo wako ambayo imeisubiria kwa muda mrefu. Yamkini kuna hitaji ambalo unatamani Mungu akutane na wewe na alitatue lile tatizo. Yamkini unaweza usiwe na tatizo, lakini kuna viwango unataka Roho Bwana akupeleke. Yote katika yote tunaenda kuliitia jina la Bwana. Na tutakapoenda kuliitia jina la Bwana, Mungu ni mwaminifu. Atashuka kwa uaminifu wake. Atatenda kwa uaminifu wake, na hautatoka kama ulivyoingia. Haleluya. Na kabla ya kwenda kuliitia jina la Bwana, nataka tujifunze neno la Kristo kwenye kona fulani ambayo ningetamani leo wote tunapoenda kuliitia jina la Bwana tuangalie macho pale. Haleluya. Tuangalie macho pale. Natamani tuwe na direction ya pamoja itakayotufanya kila mmoja, hata kama tuna shida tofauti, tuna uhitaji tofauti, kila mmoja na haja ya moyo wake. Yamkini haja yangu isiwe haja ya mwingine, lakini kwa haja zozote zilizo tofauti, nataka tunapoenda kuliitia jina la Bwana tutembee kwenye ufahamu fulani, alafu tuingie kwenye the same direction, kwenye direction iliyo sawa. Direction inaweza ikatengenezwa kwa ufahamu. Ufahamu, watu wanaweza wakawa na ufahamu sawa, japo wana changamoto tofauti, halafu wakazichukua changamoto zao tofauti, wakaenda mbele za Bwana na kuliitia jina la Bwana kwa ufahamu unaofanana, japo changamoto ni tofauti. Haleluya. Sasa fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 13, nitaenda hadi ule mstari wa 18. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Naomba upeleke jicho lako kwenye ile sentensi ya mwisho, mstari wa mwisho. Anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Halafu anaongea pale juu, anasema anaongelea kwa habari ya kulijenga kanisa, ya kwamba we Petro, wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Halafu anaongelea juu ya malango ya kuzimu hayatalishinda hili kanisa. Sasa mahali napotaka twende kwenye ufahamu, sawa, ni kwenye hii sentensi ya mwisho ya malango ya kuzimu hayatalishinda, ama malango haya hayatalishinda kanisa. Sasa tuangalie, kumbe kanisa linashindana na malango ya kuzimu. Na ndio maana Yesu Kristo anatoa uhakika wa kanisa kuyashinda malango ya kuzimu. Kumbe shetani na majeshi ya pepo wabaya ili yalete uharibifu yana malango yao Ambao yale malango yakifunguka kwa majina yake, yale malango yanaenda kulipiga kanisa. Unielewe vizuri, maana ninaposema kanisa simaanishi jengo, naongelea mimi, wewe na yule na yule, ni kanisa. Malango yanapofunguka yanaenda kulipiga lile kanisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata sisi tunapotaka kupigana katika ulimwengu wa roho, tunapigana kinyume na malango ya uharibifu ambayo shetani anayafungua kuyaelekezea kwenye kanisa. Sasa unaweza ukaelewa kwamba operation hizi za malango katika ulimwengu wa roho ni dhahiri sana, kwamba malango yanafunguliwa, unakuta kuna hali fulani imeachiliwa ndani yako, kuna jambo fulani limeachiliwa ndani yako. Katika ulimwengu wa roho ni lango limefunguka kukuattack, kukuvamia. Katika ulimwengu wa mwili unasema sijui najisikia jisikiaje, yani kama tu ghafla kuna hali fulani imeanza. Unajaribu kuelezea jinsi unavyojisikia, lakini ukija katika ulimwengu wa roho ama ukakutana na mtu wa rohoni, anajua kuna lango la uharibifu katika ulimwengu wa roho limefunguliwa. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba hii vita itapiganiwa kwenye haya malango, kufunguka haya malango ili alete uharibifu kwa mtu. Yawe ni malango ya magonjwa, yaweza kafunguliwa malango ya magonjwa. Hapo kisha funguliwa malango ya magonjwa, unakuta unaenda hospitali, unaumwa malaria, unaenda kupimwa malaria, unaenda na ugonjwa mmoja, daktari anarudi na cheti ameona magonjwa matano. Unaenda hospitali unasema tu naona kama kichwa tu, kama kichwa hivi, kama kinaniuma hivi, najisikia kichwa. Unaenda hospitali unashangaa daktari anakuambia tunaona pressure, halafu na figo kama sio zimefanya nini, halafu pia ini lako sio limefanya nini, halafu tunaona sio, unaona kama vile mabomu yameachiliwa kwako. Yani daktari analeta kila aina, mpaka unauliza sasa huko kwenye figo mlienda kufanya nini? Mbona mnaleta na huko kwenye moyo mlienda kufanya nini? Anasema hapana, sisi madaktari tulivyoona kichwa ikabidi tuangalie na hapa, tuangalie sio na hiki, tuangalie na hiki. Alafu daktari anakuletea taarifa mbaya za kila kitu kwenye kiungo cha mwili wako. Alafu angalia, baada ya kupewa zile taarifa ndio unazidi kuwa mgonjwa zaidi. Yaani kichwa kilikuwa kinauma, sasa aliposema na figo unaanza kuona mbona kama na figo nazo zinaanza fanya nini? Kuuma. Kwa sababu gani? Ni kama kuna vitu fulani hivi vimefunguliwa ndani ya maisha yako. Hasa angalia, lango hilo la magonjwa likifunguka kwako, na ukishaambiwa hizo taarifa, ufahamu wako, akili yako, mawazo yako yote inakuwa kama yametekwa. Na ghafla tu unaanza kuona unakufa. Unaanza kuona hivi jamani, yani mimi watoto wangu sijui nani atawalea vizuri. Yani unaanza tu kuwaza mawazo fulani hivi. Hata yale mawazo ni lango jingine limefunguka. Na ndio maana unaweza kukuta wagonjwa wengi hawafi kwa ugonjwa, wanakufa kwa mawazo. Ni lango jingine. Huko kuzimu kuna administrations nyingi. Na ndio maana ukielewa hii kwamba hajasema mlango, kuna malango na milango, kuna milango na malango. Kwa hiyo lazima upigane katika kila hali inayokuja ukiwa na ufahamu huu. Ndio maana nikasema tunapoenda leo kuliitia jina la Bwana, kuna vitu tunaenda kuvishughulikia. Lazima tuwe tuna ufahamu unaofanana ili tuende tukavishughulikie. Na moja ya changamoto kubwa ambayo shetani anatukamata na kututesa nayo ni sisi kufanya tuvichukulie vitu katika hali inayoonekana ya kawaida. Kumbe vita vyetu sisi havionekani, lakini udhihirisho wake ndio unaonekana. Ushindi wetu sisi hauonekani, lakini udhihirisho wa ushindi unaonekana. Ushindi ulianza lini na udhihirisho ulianza lini? Yamkini vikatofautiana. Yamkini ulishinda Jumatano iliyopita, lakini utakuja kudhihirisha ule ushindi mwezi unaofuatia. Lakini ushindi ulianzia Jumatano iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu ni vya rohoni.
Sasa adui akikufanya uanze kuviona vitu kwa hali ya kawaida, utashindwa upiganie wapi. Lakini ukijua katika ulimwengu wa roho yapo malango, halafu Kristo Yesu alisema hayo malango hayatalishinda kanisa. Lakini anaposema hayatalishinda na maana gani? Kutakuwa kuna ushindani. Na malango yapo mengi ambayo hayawezi kuhesabika. Kila mmoja mkini tuko hapa, kila mmoja kuna lango fulani limefunguka kwake, analiona. Mengine kuna lango la umaskini. Jana akosa hata nauli, hata chakula, yani haumwi, ni mzima, lakini nauli hana. Ni lango limefunguka. Mwingine ana hela lakini ana taarifa za magonjwa. Kila kitu kinaumwa ndani ya mwili wake. Kuna malango ya tabia. Tabia fulani zinafunguka aidha kwako ama kwa mme wako ama kwa watoto wako, yategemeana zinampiga nani. Kama vita ni ya kwako, lango litafunguka kwa mme wako. Kwa mme wako atakukoroga. Akisha kukoroga unakorogeka vizuri kule, yeye huko hana taarifa. Lango limefungukia kule kwa sababu ndipo penye moyo wako, ndipo penye uharibifu ambao ukifunguliwa pale unakuuma. Wewe mwenyewe mkini ungepuuzia puuzia tu, lakini anamkoroga mme wako, ni lango limefunguka. Sasa hapo ndio tunapata shida kidogo unapokuja kumpa mtu ushauri. Akwambia mchungaji, mimi simuelewi mume wangu, ana changamoto hii, yani mume wangu mimi, yani bebe, yani mimi naambia hii vita sio mume wako, huu ni mziki wako wewe. Ila unachezewa mtaa wa pili, lakini ni wako. Kudhibiti inabidi udhibiti wewe. Ukizima hapa, kule hamna mtu atakayecheza. Kwa vita ni yako. Vita sio ya mume wako. Vita ni yako, vita sio ya mke wako. Mahali pale utakapopigika, shetani ndio anapofungua mlango hapo. Na ndio maana tunakaa muda mwingine tunaombea watoto. Kwa sababu gani? Lango likifunguka kwa watoto, unaweza ukawa kichaa. Unaweza ukawa kichaa. Kwa sababu gani? Mtoto yeye sio kwamba anapigwa yeye, unapigwa wewe unayeumia. Ndio unapigwa. Yeye anavyovuta bango nadhani anaumia pale. Haumii, ndio anavuta. Anavuta, haumii, lakini yupo anayepigwa, yupo anayeumia anaposikia mtoto wake mvuta bangi. Ni lango hilo. Ukilishughulikia lile lango, maisha yananyoka. Lakini lazima uelewe ya kwamba kumbe kanisa, hasa watu wengi huwa hawavuti hiyo picha kwenye maisha yake binafsi, kwa sababu akisoma maandiko yanasema kanisa, anapeleka picha kwenye lile jengo lile la kanisa. Anadhani kumbe vita anapigania kwenye lile jengo, hapa nyumbani kwangu hakuna. Kumbe kanisa ni mimi na wewe. Malango ya kuzimu hayafunguki kwenye kanisa kama jengo lile, ni jengo tu, yanafunguka kwangu mimi na wewe. Na haya malango ambayo tunatakiwa tupigane nayo, ushindi ulishaachiliwa, kwamba kanisa likiwa juu ya mwamba ambao ni Kristo Yesu, ushindi ni dhahiri. Malango ya kuzimu yatakapotaka kufunguka hayatalishinda hili kanisa ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunatembea kwenye ushindi. Kabla ya vita kuianza tayari tumeshaahidiwa ushindi. Maandiko yana confirm ushindi wetu. Ni malango gani yamefunguka kwako? Ni lango lipi limefunguka kwako? Unaweza kuwa mlango mmoja, miwili, mitatu. Mwingine anaweza kufunguka milango hata mitano. Anaumwa, hela hana, mtoto anakula bangi, yani unashangaa milango imefunguka yote. Haijalishi, ushindi wetu tayari upo. Kila mlango ambao adui ameufungulia, malango ya kuzimu yaliyofunguka kwako, leo ni mwisho. Haraka uchukue ufahamu, alafu tuingie kwa pamoja kwenye maombi. Uniambie ni lango gani linaloleta mateso. Tunaenda kuliitia jina la Bwana kwenye lango. Shetani akikushinda kwenye hili atafungulia kwenye lile, akishinda kwenye hili atafungulia kwenye hili. Ukimshinda mara mbili tatu, anasema Tunamshinda shetani naye anakaa wapi? Mbali na sisi. Lakini baada ya kuwa umeyajua malango, umeyachapa malango, umeyafunga malango, hakuna mlango uliofunguka. Shetani akifungua, jinsi unavyozidi kushindana naye, unavyozidi kumshinda, unavyozidi kumpinga, anakaa mbali. Sasa na maandiko anasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Unampingia wapi? Kwenye malango yanayofunguka kinyume na maisha yako. Ushindi wa mwamini ni kujua lango linalosimama kinyume na maisha yake. Haleluya. Lakini pia Mungu naye anaingia kwetu. Kuna mahali fulani katika ulimwengu wa roho ni lango la Mungu kuingia na kuachilia baraka ndani ya maisha yetu. Nielewe vizuri sana. Hilo lango pia shetani muda wote huwa analivizia lile limebaki limefungwa, ili Mungu asipate kuingia na kuweka baraka. Kwa pia vita inafanyikia pia kwenye lango lile ambalo Mungu anaingizia baraka hapo. Katika ulimwengu wa roho kuna malango mengi sana ambayo Mungu anapitishia baraka. Na ndio maana ukisoma katika Zaburi ile 24 utakutana pia na mfano wa malango. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7, kianzia mstari wa 7 hadi wa 10. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Mstari wa 9, inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Katika ulimwengu wa roho tunaona hapa, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kuna malango katika ulimwengu wa roho tukiyafungulia, mfalme wa utukufu anapata kuingia. Kuna malango lazima yakae wazi, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ndio hapo nakuta mtu anasema mimi nina uzito kweli, najaribu tu kusoma Biblia, nikisoma tu Biblia hivi usingizi unakuja. Unachopigana ni nini hapo? Maandiko, neno la Mungu ni lango la Mungu kuingia. Ni Mungu mzima mwenyewe anaingia ndani ya maisha yako. Kwa sababu neno ni Mungu, huwezi mtofautisha Mungu na neno lake. Kwa moja, lango la mafanikio ni pale ambapo unasimama na kuyaishi maandiko, unafungua lango la Mungu kuingia na kukuhudumia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo imradi tu maandiko au neno la Mungu linaweza likafungua maisha yako, adui anakaa kwenye lango hilo kuzuia. Utaanza tu kusoma neno, utakuta tu uzito, utalala. Kwa sababu gani? Ndio lango ambalo shetani akilizuia pale, mfalme wa utukufu hawezi kuingia. Kwa kuna malango ambayo katika ulimwengu wa roho yanatakiwa yakae wazi. Ndio hapo nafundisha kwa habari ya mafungu ya 10. Fungu la 10 ni lango la mtu kubarikiwa. Anasema nijaribuni basi muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka mala. Kwa ni lango hilo la Mungu kumwaga baraka ndani yako hata ushindwe mahali pa kuweka. Ni lango. Hasa mahali penye lango kama hivyo, lazima shetani aweke mizizi pale na kigingi kuhakikisha kwamba hutoi fungu la 10. Na mimi nikimsikia mtu hatoi fungu la 10, huwa semi ha ha ha, umeshinda kutoa fungu la 10. Fungu la 10 kutoa ni ushindi wa rohoni pia, kwa sababu ni vita. Fungu la 10 sio kitchen party. Ukienda kutoa kwenye harusi pale, hiyo hela unayotoa kwenye harusi sio lango la wewe kufanikiwa. Na ndio maana utatoa kiurahisi na utaipata tu. Ukiambia tununue sare utatoa tu. Tununue sijui na viatu vinavyofanana utatoa tu. Tukirudi sasa, ukienda kanisani, basi tununulie wana bendi sare. Unaona, jamani.
Kwa sababu gani? Wana bendi ni lango lile. Ukiwanunulia watu wanaofanya kazi madhabahuni unabarikiwa, ni lango. Kwa hiyo atakuzuia, lakini sare ya kitchen party ushakuwa kwanza ufanya nini? Umetoka, kwa sababu sio lango la wewe kufanikiwa. Kwa hiyo hivi vitu katika ulimwengu wa roho huwa tunaelewa watumishi kwamba ukiona mahali fulani hivi mtu ana struggle, ujue ndio penye lango lake la mafanikio. Kwa lazima adui aweke. Sasa tunapokuja kuomba kuliitia jina la Bwana kwenye yale malango ambayo adui ameyafungua, ama kwenye yale malango ambayo amekaa amezuia mfalme wa utukufu asipate kuingia ndani ya maisha yetu, adui lazima aachie makucha pale. Sasa angalia, tunapoongelea malango ni somo muhimu sana ambalo muamini anatakiwa alielewe. Okay, nilikuwa naongea kitu kimoja hata kwa wale wanaofuatilia ibada zetu za Anza Siku na Bwana asubuhi. Nilikuwa nasema kwamba hizi nyaraka tunapojifunza hizi nyaraka zote tunazoona Paulo ameziandika ama wengine wameziandika, cha kwanza lazima uelewe kila waraka ulioandikwa kuna kitu kilikuwa kimetokea, kuna jambo lilitokea, ndio waraka ukaandikwa. Waraka haukuandikwa tu. Unapoona anaongelea habari za Wakorinto, Wakorinto ile ya kwanza unapoisoma ile ndio tabia ya Wakorinto. Kutokana na hali ya Wakorinto na ile hali ya Wakorinto, Korinto ilikuwa ni eneo fulani ambalo lilikuwa ni ukanda wa bandari, watu walikuwa na maendeleo, ile biashara ilikuwa exchange goods zile na biashara nyingine zilikuwa ziko, biashara zilikuwa ziko juu, watu walikuwa na maendeleo. Kwa alipokuwa akiongea na Wakorinto, alikuwa anaongea na watu wenye tabia fulani kutokana na mazingira fulani. Alipokuwa analiongelea kanisa la Korinto, kulikuwa kuna vitu vinaendelea kwenye ile kanisa la Wakorinto. Anapoongelea mimi, mwingine alipanda, mwingine akapalilia, mwingine anaongelea Wakorinto, kuna tabia zilizokuwa zikiendelea pale kwenye kanisa la Korinto, ndio watumishi waliokuwepo kwenye kanisa lile la Korinto. Kwa hiyo alipokuwa anaandika zile nyaraka, alikuwa na address kwa watu, ana uhakika anaenda kutatua tatizo kwa wale watu. Unaposikia anaandika enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Kulikuwa kuna vitu vinatokea, ndio akaandika hiyo. Ukifuatilia unakuta kwamba Paulo alikuja akaeleza habari za Kristo. Kuna watu wengine wakaja wakapotosha kidogo tu, wakageuza tu kidogo, na walivyopotosha kidogo wakawa wamepotosha ukweli wote. Kipindi Paulo anapita kuhubiri kwa habari ya neema, anahubiri kwa habari ya kutotembea katika zile kipindi kile cha sheria. Amemaliza, amehubiri, ameenda. Kuna watu wengine kwa group kwa watu kakapita tu pale kwa Galatia, akasema Paulo amewaambia nini? Hapa alipoongea ameongea vizuri sana, lakini kwenye issue ya kutahiriwa inabidi muendelee kutahiriwa kama desturi za Kiyahudi, lakini kuokoka sawa, hajakosea, lakini inabidi muwe mmetahiriwa. Sasa ile kitendo tu cha kurudisha ile elimu pale, tayari kashapotosha ukweli wote. Anavyo respond, anavyoandika ule waraka kinyume na yale yanayoendelea, unakuta yale yaliyokuwa yakiendelea Galatia, kuna mengine yanaendelea kwetu leo. Kwa tunajifunza kutokana na yale. Nakuta hata nyaraka zilizoandikwa, kwa mfano zile waraka wa Efeso, uliandikwa kwa Efeso lakini haukuishia pale. Kuna walikuwa wanabadilishana, unakuta kanisa hili linachukua waraka wa ule linasoma, na lenyewe linachukua kijisehemu, linapata kuchukua portion yake, lina move. Kuna mambo yalikuwa yanatokea, Paulo akawa anaandika. Ndio hizi nyaraka tunazisoma leo. Hata leo hii nahubiri haya habari za malango. Kuna mambo yanatokea leo ambayo ni lazima niende kwenye mahali ambapo yanaenda kutibu shida inayoendelea sofa. Kwamba kuna lango limefunguliwa. Lango likifunguliwa linapiga vipi kanisa, na kanisa linashinda vipi? Huu muda tunaona Kuna corona. Tunasikia corona. Kila kona kuna corona. Kuna watu hawaendi kanisani kwa sababu wanajua kanisani tutakutana na watu wengi, kwa hawaji. Kuna mwingine hataki kwenda kwenye, mwingine yani amechanganyikiwa, wengine wamechanganyikiwa hawaombi. Kuna mtu alinipigia simu juzi yuko, mchungaji, oh nahisi na corona. Naambia umejuaje? Sasa naona tu nimesikia hizi habari, yani naona hata kuhema siwezi tena. Yaani mchungaji niombee na corona. Nikamwambia umejuaje? Nikamwambia ngoja niombe na wewe. Hapa akashangaa siombei corona. Nikamwambia kwa jina la Yesu, nye mapepo mlioweka hofu ndani ya maisha haya, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwenye ufahamu wake, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Akasema oh, saizi nahema vizuri. Nikamwambia sijaombea corona, lakini uliosema wewe unaumwa. Kesho yake ananiambia mchungaji, naendelea vizuri kabisa, nimepona. Nikamwambia kwa corona umepona eh? Hamna, haikuwa corona. Nikamwambia umejuaje kwamba haikuwa corona? Na mara ya kwanza uliniambia unaumwa corona. Lango la hofu limefunguliwa kulipiga kanisa. Ni lango. Mnaweza mtu mwingine asiposoma maandiko unaweza kuona kama hivi vitu vinatokea tu na kwamba vitaisha tu. Ni ukweli vinatokea, lakini viamkini visiishe salama kwa kanisa kama kanisa halitaelewa malango. Kuna wengine wataogopa kuja kanisani kwa ajili ya corona. Corona ikiisha ndio imetoka, harudi tena kanisani. Lakini angalia, kuna hofu. Unajua hofu ni mateso makubwa kuliko ugonjwa wenyewe. Yaani hofu ni mbaya kuliko corona. Kwa sababu mwenye hofu anaweza akaumwa hata miezi 6, miezi 7. Lakini aliyepata corona anaweza akahudumiwa akapona, lakini mwenye hofu bado anaendelea kuumwa. Kwa sababu gani? Hofu ni lango, ni roho, it's a spirit. Ikikukamata unaona tu vitu vyako ambavyo mwingine havioni. Ni roho. Sasa mtu usipoelewa unaweza ukakaa kwenye mateso, usishughulikie ile roho, usilifunge lile lango, usijue kwamba hii hofu imefunguliwa hapa ili nitese. Na ukifunga hilo lango la hofu katikati ya taarifa za corona, wewe utakuwa na amani nyingi. Wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana. Hawana la kuwakwaza, hawana la kuwatia hofu. Kwa sababu gani? Wanaijua sheria ya Bwana. Na hata hapa ulinzi wetu upo kwenye ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Ndio tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Lakini lango la hofu likifunguka linafuta mistari yote hiyo na maandiko yote ndani yako. Unabaki kusema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Sio Mungu wangu kwa kuliitia jina la Bwana, ile Mungu wangu ile ile ya hofu ile ambayo hata mataifa sio mjua Mungu wanasema Mungu wangu. Lazima lango lipigwe pale, lifungwe. Usiwe na hofu. Mataifa wana hofu na watu wa Mungu tuna hofu. Oh my God. Maandiko yanasema tusienende kama mataifa wanendavyo. Yaani wao mataifa sio mjua Mungu wanatamani kusikia neno la uponyaji kutoka kwetu. Lakini wanasikia kabisa ya kwamba mbona mtu naye tarajia kupata neno la uponyaji, yeye ndio yuko hoi zaidi yangu mimi. Basi wakupata corona tungekuwa sio wachungaji, maana tunaombea kila watu. Haleluya. Tunaombea, lakini nakuhakikishia hata kama ulikuja na corona ukitoka imeshayeyuka. Hakuna aliyejihudhurisha mbele ya uso wa Bwana akatoka na magonjwa. Kila aliyejihudhurisha mbele ya uso wa Bwana aliuacha ugonjwa akatoka na uponyaji. Kwa hiyo kanuni ya kupatia ugonjwa kanisani kibiblia na kimaandiko na kiroho haipo. Kwa sababu gani? Unapojihudhurisha yeye anabeba mizigo. Magonjwa ni mzigo. Unapoenda mbele za Bwana yeye anabeba mzigo, hakupi mzigo. Inakuwa ni ajabu tumejihudhurisha mbele za Bwana hapa, alafu anakupa mzigo wa corona uondoke nao. Haiwezekani. Anauondoa huo mzigo, anauweka pembeni, anakupa ulinzi. Akikupa ulinzi, Anakupa kitu kwa Kiingereza kinaitwa divine protection, ulinzi wa kimungu. Hata utakapokula kitu cha kuficha hautadhurika kamwe. Utashika mahali aliposhika mgonjwa, utakuwa mzima. Kwa maana Biblia inasema tutakula vya kufisha navyo havitatudhuru kamwe. Ndiyo tunachukua tahadhari, lakini msaada wetu watoka kwa Bwana. Ulinzi wetu uko kwa Bwana. Tukishafunga malango ya magonjwa, corona itapitia wapi? Corona itapitia wapi? Maana corona ni ugonjwa, na wenyewe unapita kwenye lango lile lile la magonjwa. Wewe umefunga katika, yani unasema ninafunga lango la magonjwa, nalifunga, linapitia wapi sasa? Na wakati limeshafungwa, likitaka kufunguka kwako linakuta mlango haufunguki, umefungwa katika ulimwengu wa roho. Linapitia wapi? Na ndio maana nataka tutashughulika hapa na malango, na wewe ukienda nyumbani utaenda kushughulika na malango, upate ufahamu wa malango. Malango ni somo refu sana, lakini leo nimeliongelea kwa habari ya malango na maombi, juu ya kudhibiti malango na hali unayoisikia. Ile hali unayoisikia katika ulimwengu wa roho ni lango limefunguliwa. Kwenye hiyo hali unayoisikia kuna lango limefunguliwa. Jumatano iliyopita nilikuwa naombea hapa mtu wakati wengine wameondoka. Namuombea mtu hapa. Na baba anasema usitufunge hapo penye hiyo hali ya mudi hiyo, usitufunge hapo. Kwa sababu hiyo hali hiyo ndio inayotufanya huyu mtu tumgombanishe na wengi na achukiwe na wengi. Ni lango hilo. Wanasema usilifunge hilo, usilifunge, usilifunge. Nikamwambia wewe, huwa hatuchezi dili na mapepo, hamna mlango ambao hautafungwa. Kumbe huyu mtu lango limeachiliwa la mood na hajielewi maskini. Lakini anachukiwa na watu wanaomzunguka kwa sababu ya kitu fulani. Unaweza kuwa na kitu kikafanya watu wanaokuzunguka wakuchukie. Ni mapepo, ni tabia imekaa kwenye mapepo, ni mapepo yametengeneza kitu fulani ambacho ukiwa katikati ya watu hui baraka. Umenuna tu. Leo umeamka kesho. Sasa watu wanakuwa wanasema tunaishi naye vipi huyu? Wanaangalia leo upepo umeamkaje leo? Upepo umekaaje? Ili na wenyewe watembelee kwenye upepo wako. Hapo anakuta leo upepo mbaya, kesho upepo mbaya, kesho kutwa wanaamua kusema huyu sio huyu. Kwa sababu gani? Haeleweki, eleweki. Sasa mtu sipoelewa ni lango lile. Na hilo shetani anaweza akalifungulia usilijue, ukajikuta kila kazi unafukuzwa tu. Unafika tu umefukuzwa. Wiki mbili papa umefukuzwa. Unaweza mbona jamani mimi nafukuzwa kila wakati? Unajua ni kitu gani shetani amekifungulia? Ukielewa haya malango utakuwa ni mtu wa maombi yenye ushindi sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, mapepo anasema tumeweka harufu mbaya kwake. Harufu mbaya kwake. Kwa akipita kwa watu, watu wanaondoka. Akisogelea kwa watu, watu wanaondoka. Akienda anaombewa, mapepo anasema huyu tumeweka harufu mbaya. Unaweza ukapata picha. Sasa najaribu kuviongelea hivyo ili upate kuangalia wewe ni lango gani adui amelifungua ili tulishughulikie. Kwa sababu cha kwanza, kabla hujaanza kumfurahia Mungu, lazima cha kwanza uwekwe huru kwanza. Lazima uwekwe huru. Kuna malango ambayo ni lazima yafungwe, halafu tufungulie lango jingine tumruhusu mfalme wa utukufu apate nini? Kuingia. Kuna watu nilikuwa naombea hapa, mtu ana magonjwa. Magonjwa, anaombea anasema, mchungaji, kitu kimeondoka, kimenitesa miaka 6. Yaani huyu miaka 6 kitu kinamtesa, 6 years kinamtesa. Miaka 6. Miaka 6. Mwingine akawa anaombewa, nikamwambia biashara yako inaenda kubadilika. Kwa sababu gani? Kuna malango yalifungwa. Ndani ya muda mfupi anashuhudiwa biashara imebadilika, imebadilika. Ni malango ya adui yalikaa pale. Baraka watu tutembee kwenye ushindi sana. Tutembee kwenye nguvu ya Mungu.
Mwaka jana nikawa namuombea mama mmoja. Mapepo akawa anasema kwenye duka lake pale Kariakoo tumetengeneza kama kichaka cha kujisaidia. Angalia duka lako, lakini mapepo yametengeneza sura fulani kwa wapita njia, ni kama kakichaka fulani, mtu akijisikia kujisaidia ndio apite pale. Asiyejisikia anapita haraka, maana anasikia harufu mbaya. Anaambia mchungaji, siuzi. Nakaa hapa naweza nikakaa mwezi mzima sijauza. Ni nani anayeweza akapita kwenye kichaka kama namna hicho aende akanunue? Atanunua nini? Angalia jinsi adui anavyotesa. Nikaomba naye pale, tulivyoomba naye akaondoka. Wiki ya pili amekuja anasema, mchungaji, shetani atanikoma. Nikamwambia sasa ninauza saizi, ninauza kweli kweli. Nikamwambia unakumbuka yale mapepo alichosema? Na bahati nzuri tuna rekodi. Kwa sababu gani? Muda mwingine mtu anakuwa hajielewi, tunakuonyesha unakumbuka. Hasa naomba nikwambie kitu kimoja. Tunapoenda kuliitia jina la Bwana kwenye kona ya maisha yako, namba moja, hutakiwi kuzoelea shida iwayo yoyote. Kila shida uione ya kwamba inatakiwa kuondolewa, hutakiwi kuizoelea hiyo shida. Namba mbili, lazima uelewe kwenye hiyo shida ni lango lipi limefunguliwa. Ukiizoelea shida huwezi ishughulikia. Usipoizoelea utaiona, afu utaangalia namba mbili, ni lango lipi limefunguliwa. Alafu namba tatu, lazima uangalie ni sababu zipi zimesababisha hilo lango kuwa wazi kwako. Ni sababu zipi zimesababisha hilo lango la uharibifu kuwa wazi kwako? Yawezekana ikawa ni dhambi, na ndio maana Yesu alivyokuwa akiwaponya watu akasema, angalia umepona, usitende tena dhambi. Kwa hiyo inaonekana dhambi ilikuwa ni lango la uharibifu kwa watu. Sasa ukishajua chanzo ni nini, aidha ni dhambi yako binafsi ama ni kitu kilichotokea huko. Kwa mtu nilikuwa namuombea, ananiambia hapa hapa, ananiambia mchungaji, wiki iliyopita ile nilisema hivi, watu wapite mbele, watu ambao wana tatizo likitokea yeye linatokea hadi dada zake, shemeji zake, yani ni kama katatizo ka familia hivi. Wakajitokeza wengi, nikaomba nao. Mwingine akaja kuniambia, sasa mchungaji, hili pia limekuwa ni tatizo. Yaani tatizo lake yeye, mmoja ameniambia kwamba mimi ndio afadhali, yaani mimi ndio wananionea wivu, alafu nikimwangalia yeye ambaye wanamuonea wivu yuko hoi. Sasa ndio naanza kupata picha hao wengine wakoje. Nikakaa nikamwambia, we wanakuonea wivu sasa mimi ndio bora. Akasema Mungu wangu, kazi ipo. Kwa ukimwangalia mtu anajua kwamba sababu yeye sio dhambi yake binafsi, lakini kuna tatizo ambalo limetokea mbali ambalo kushughulika kwake hawezi akashughulika yeye binafsi, lazima aanzie mbali kidogo. Sasa ukishaona hivyo, mtolee mfano tu. Shida yake ni dhambi, lakini yamkini hii hata iliyotokea mbali kuna dhambi, kuna mlango uliruhusiwa kuingia. Kwa unapotibu tatizo hili kwa toba ni tofauti na unavyotibu kwa toba ya kwako, dhambi yako binafsi. Kama ulitenda dhambi ukaruhusu tatizo, unaingia toba kwako wewe. Lakini kwenye shida hii ambayo ina share watu wengi, unaingia toba kwa ajili ya familia. Unasimama mahali palipobomoka ili unapopona wewe na familia nayo inapona, na wale wanaokuzunguka na wasio na neema kama yako na wanapokea uponyaji. Kwa hiyo kupitia hivyo unakuwa umelifunga lile lango. Usipolishughulikia lile lango, kama linatembea kwa group namna hiyo, litakuhama wewe, litaruka, litahamia kwa watoto wako. Alafu likihamia kwa watoto wako, unashangaa watoto wako nao wanapitia changamoto unayopitia wewe. Kwa ni lazima malango na milango ya nguvu za giza isipate nafasi ndani yako, kwa sababu maandiko yameeleza hapa.
Malango ya kuzimu hayataliweza, hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatasimama kwa ushindi juu ya kanisa. Sasa usiposimama, na usidhani haya malango yako kwa mtu ni jamani, mimi bora ningekuwa mchungaji niachane kabisa na haya malango. Nani aliyekuambia? Hata wachungaji pia kuna malango yanayofunguka kinyume na sisi. Lango kabisa linafunguka hapo kinyume na wewe. Kwa sisi pia tunapigana mikono miwili. Kipindi tunapigana huku, tunapigana pia na ya kwetu yanayosimama kinyume na sisi, kinyume na huduma. Kwani watumishi wangapi umesikia wanasemwa vibaya? Unadhani wote wanaosemwa vibaya ni ukweli wanafanya hao mambo? Kuna malango mengine yananyanyuka. Lengo ni nini? Akate tamaa, aseme jamani, kama utumishi wenyewe ndio huu, bora niende zangu Kyela nikalime mpunga. Tayari ameshatoka kwenye kusudi. Kwa anapigana kwa sababu anajua ametumwa na anajua assignment aliyopewa. Hawezi kukubali lango lifunguke. Na ndio maana huwa anasema kitu kimoja, tutayapiga hadi malango ambayo hayajafunguka. Tutayapiga hata malango ambayo hayajafunguka. Hata yale ambayo hayajafunguka tutayapiga. Usione hivi muda mwingine naongea kwa hali kama hii. Sichezagi na shetani kwa sababu nadili na watu wengi, ninajua watu wanapitia kwenye situation gani. Najua. Unajua tukikaa hivi tukiwa tumependeza hivi ni ngumu sana. Mchungaji peke yake ambaye anashidi anaongea na moja moja ndio anajua. Wewe unaweza kusema, jamani mimi yani niwe kama yule dada yule, unaona hivi, unaona cheki alivyoweka nywele zake hivi na vitu hivi. Wewe huwezi jua anapitia nini. Huwezi jua kuna changamoto gani anapitia. Unaweza kuwa unatamani vitu vidogo tu vinavyoonekana, lakini ndani kuna malango akikuvulia akakupa ya kwake anayopitia, wewe mdao unakuwa kichaa. Kwa sababu kila mtu kuna challenge, kuna changamoto anaipitia. Inaweza isiwe kama ya kwako, lakini maumivu ni yale yale. Ni yale yale. Issue ni kuchapa malango ya kuzimu yasipate nafasi kwenye kanisa. Mimi huwa na mzigo sana pia kwenye issue ya uchumi. Huwa sichezi na malango ya uchumi. Watu wengi sana uchumi umepigwa, malango yamejifungua hapo. Mtu muda wote amekaa hivi. Unaweza kusema huyu mtu mpole, kumbe anawaza hivi kodi ya nyumba anazihesabu siku zilizobakia. Hapa akigeuka hivi anaangalia, anakuta na shule nazo watoto sio wamefanya nini. Akiangalia hivi anatamani basi anunue na kiatu. Akiangalia hivi yani unakuta tu mtu anatembea hivi, malango ya uchumi yamekaza kiasi kwamba anashindwa hata pa kupumulia. Sasa mara nyingi sana mtu wa namna hiyo, nikisema tuombe, nitadili na malango tu. Nitadili na malango tu. Kwamba kila mlango uharibifu kinyume na uchumi wako, ukishafunga ule mlango, unafungulia malango ya nguvu za Mungu kuingia. Huyo mtu ndani ya muda mfupi tu historia yake ya uchumi inageuzwa. Mtu anaumwa, kuna malango ya magonjwa lazima yafungwe. Ukifunga yale malango ya magonjwa, mtu ghafla unajikuta tu historia, ripoti za madaktari zinabadilika. Tunataka mtu ambaye akilielewa hili somo, yeye anakuwa haumwi, lakini anafunga malango ya magonjwa ndani yake. Anafunga malango ya magonjwa kwa watoto wake. Anafunga malango ya magonjwa kwa ndugu zake. Kwa sababu gani? Amejua ishu ya malango yakifunguka. Wiki iliyopita nilikuwa naomba kwa ajili ya Tanzania. Alafu nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya Tanzania, nikaja nikaomba kwa ajili ya kanisa. Halafu nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya kanisa, kuna vitu ambavyo nilikuwa ninavifunga. Kuna malango nilikuwa nayafunga.
Na ukiangalia pale pale tuliposoma kwenye Mathayo ile sura ya 16 pale, unaona chini pale baada ya kusema hivi malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, chini yake tu anaanza mtakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, mtakalolifungulia duniani na mbinguni litafunguliwa. Hiyo ndio kazi yetu kanisa, kufunga na kufungua. Vinavyotakiwa vinafunguliwa, tusivyovitaka vinafungwa. Ni malango gani huyataki kwa mke wako? Ni malango gani yamefunguka kwa mume wako, yamekuwa ni mateso kwako? Unayafunga, unayafunga. Nimepata ushuhuda mzuri sana kipindi nakuja kanisani hapa. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema mchungaji, mchungaji. Nikamwambia nini? Akasema namshangaa Yesu. Nikamwambia unamshangaje? Akaniambia unakumbuka juzi nilikuambia kwa habari ya mume wangu kuwa na makahaba? Nikamwambia ndio. Akasema ameomba msamaha kabisa na ametubu na wale makahaba ameachana. Alafu nimeangalia meseji yake, makahaba kwa makahaba wanatukanana, wamemuunganisha na yeye mume wake humo humo. Hiyo ndio inaitwa kimbunga. Hiyo inaitwa kimbunga baada ya malango kuwa yamefungwa. Na nilimwambia tu nafunga makahaba na wafunga, namfitinisha mme wako na makahaba, ninafungulia lango la ugomvi kati ya mme wako na makahaba wote. Nikasema amen. Hapa ananishuhudia, ananiambia kwamba hivi ninavyoongea nimeangalia kwenye simu ya mme wangu, kahaba kwa makahaba wanatukanana, wamemchanganya na nani? Akaniambia kwa yani hapa anavyo, yani mume wangu saizi amegeuka, anaanza kunibembeleza, anaongea maneno mazuri. Hii mchungaji, sijawahi, yani namuona hivi, sijawahi hata sikiaga hayo mambo. Nikamwambia huu ni mwanzo. Ambie mchungaji nakushukuru. Nikamwambia shukuru Bwana Yesu aliyefunga malango yote na kuachilia ushindi ndani yako. Nakwambia hivi, nielewe katika level ya speed hiyo. Twende kwenye speed moja, kwamba tutakachokifunga kimefungwa, tutakachokifungulia kimefunguliwa. Halafu utakuja kushuhudia mahali hapa ya kwamba ulichokifunga Jumatano hii hakitaonekana ndani ya maisha yako. Usikubali, usikubali. Nataka tuende kwenye speed hiyo, kama huyu mama ambaye alitamkiwa neno na tukasema tunafunga malango ya makahaba wote mtaani. Mume wake leo amerudi, yuko kimya, kaloa, yuko kimya ndani. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwenye vitu vingine. Nataka Mungu afunge na Mungu afungulie. Malango yafungwe na malango yafunguke. Tuone utukufu wa Bwana ndani ya maisha yetu. Tulione kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Mtu mwingine amenipa ushuhuda, sio ni lini, lakini wiki hii. Aambia mchungaji, nilikuwa naye hivyo hivyo ana shida. Mume wake anamdharau sana. Dharau sana. Anamsema mbele za watu, anamtukana mbele za watu. Mungu alichokifanya baada ya yale maombi, Mungu alichokifanya, aliwainua majirani. Aliwainua majirani. Alivyowainua majirani, majirani wakaanza kumsema mume wake kupitia mke wake. Ah, wewe mume wako mwenyewe anakupiga makofi tu, tunasikia humo ndani. Kwanza wewe hata upendwi mume wako. Anasema, majirani wanamsema anayepigwa. Angalia njia za Mungu zilivyokuwa zichunguziki. Yule mume akaja kusikia majirani wanamsema mke wako kwamba anafanya nini? Wewe humpendi, unampiga, unafanya. Akasema, sasa wacha niwaonyeshe. Baby njoo. Akatoka naye wapi? Nje. Twende nikakununulia steam mke wangu, waone kama kweli sikupendi. Kutoka huko amerudi akaanza kumfundisha na gari. Nyosha, nyosha, nyosha vizuri. Pita hapo katikati yao kwanza. Sasa angalia. Ni hapa sasa, yani mapenzi yamerudi. Sasa ameshajitrain, anataka kuwakomesha wa mtaani, lakini kipindi anawakomesha mtaani anamfurahisha huyu kiukweli ukweli. Angalia Mungu anavyoweza kubadilisha mambo. Kwaona wa mtaani nao Mungu anazidi kuwachochea.
Ukipita sema bado hatujaona. Sasa mjaona, tutarudi tena baadaye. Lakini kipindi wanarudi tena baadaye, tupite na saizi, twende na saizi. Na hizi nguo hizo utaona kama zimechakaa, watanisema tena twende tukanunue mpya. Alafu umesuka hivi, usisuke hizi nywele, twende tukakununulie wigi. Wakija sasa wigi lenyewe hilo la wapi si ambia twende tukakununulie lile lenyewe sasa lile la 300,000. Kwa hiyo yeye anapigana na mtaani, lakini mnufaika ni nani? Una wasiwasi? Nataka ufikishe hiyo hofu na wasiwasi na mashaka mbele ya uso wa Bwana tunapoliitia jina la Bwana. Kuna malango lazima yafungwe. Mara ya kwanza nilikuwa nasema hapa kwamba nilikuwa naliombea kanisa juzi. Nikasema ardhi na isikie, lango la mauti lililofunguka kwenye ardhi ya Tanzania ninalifunga. Lango nalifunga. Nalifunga. Anga naifunga, haitaleta uharibifu. Atmosphere hii tunayoivuta ninaitakasa kwa damu ya Yesu, na hakuna lango litakalofunguka kwenye atmosphere. Sasa mimi nitasimama kwenye nafasi yangu, nafasi iliyobomoka kwa ajili ya Tanzania. Na wengine wanasema mbona hatufi kama wanavyokufa Italy? Sikiliza, lango lililofunguka Italy sio lango lililofunguka Tanzania. Na hatutaruhusu lango la Italy lije lifungukie Tanzania kwa jina la Yesu. Hatutaruhusu lango la Marekani la corona lije lifungukie Tanzania kwa jina la Yesu. Wao wanatembea kwenye neema yao na sisi tunatembea kwenye neema yetu. Na ndio maana mpaka leo tuko hai, tuko wazima, na walioumwa tunatamka uponyaji kwao. Na walioambukizwa tunatamka uponyaji kwao. Walio karantini tunaamuru watoke karantini kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye hujaambukizwa corona, tunatamka uzima ndani yako kwa jina la Yesu. Corona haitakukuta. Anga halitaruhusu corona ikukute kwa jina la Yesu. Utakanyaga mahali pasipokanyagika, utashika mahali hata pane corona, corona haitakupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunalifunga anga la Tanzania kinyume na corona. Corona tunaifunga. Anga la Tanzania tunalifitinisha na corona. Ardhi ya Tanzania tunaifitinisha na corona. Atmosphere ya Tanzania tunalifitinisha na corona. Corona, corona, corona. Lisikie neno la Bwana. Tanzania sio yako kwa jina la Yesu. Ardhi ya Tanzania sio yako kwa jina la Yesu. Watu wa Tanzania sio wako kwa jina la Yesu. Hata wewe unayenisikiliza, mahali unapoishi sio mahali pa corona kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji, natamka uzima, natamka anga litii. Enyi kuzimu, malango yenu ya corona tunayafunga kwa jina la Yesu, tunayafunga kwa jina la Yesu. Tumeambiwa lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, tutakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Tunafungulia uzima, tunafungulia afya, tunafungulia amani, tunaifunga hofu. Hofu sio sehemu ya maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Corona, lisikie neno la Bwana leo. Huna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakulaani corona, tunakulaani corona. Hautakamata maisha yetu, hautakamata nyumba zetu, hautakamata watoto wetu, hautakamata ndugu zetu, hautakamata Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunaitangazia Tanzania uzima, tunaitangazia Tanzania ushindi, tunaitangazia Tanzania amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lango la uharibifu, lango la magonjwa halitafunguka. Rabaosa karababa, rabaosa rabakoria. Ewe corona, huna mamlaka. Corona, huna mamlaka. Corona, huna mamlaka. Tunatamka uponyaji kwa walio na corona, tunatamka uzima kwa walio na corona, walio karantini tunatamkia uzima, watakapotestiwa hawatakutwa na corona. Tunazifuta karantini zote kwa jina la Yesu, maana uponyaji na uzima ni sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana.
Tunalitaja jina la Bwana, tunaliitia jina la Bwana. Malango yako wazi. Tanzania pokea, Tanzania pokea, pokea uponyaji Tanzania, pokea uzima Tanzania. Oh, ushindi ni wa Tanzania, ushindi ni wa Tanzania. Watoto wetu wanapokea ushindi, vizazi vyetu vinapokea ushindi, Tanzania inapokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malango ya korona tunayafunga, malango ya kuzimu tunayafunga. Kanisa halitashindwa na malango ya korona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, tunakufunga leo, tunakufunga leo. Tanzania sio yako, Tanzania sio yako, Tanzania sio yako. Kwa jina la Yesu tunaitangazia Tanzania uzima, ardhi ya Tanzania uzima, ardhi ya Tanzania afya, anga la Tanzania afya tunalifungulia, tunafungua uzima, tunafungua afya, tunafungua ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tanzania pokea afya sasa. Tanzania pokea uzima sasa. Wewe Mtanzania pokea uzima. Wewe Mtanzania pokea afya. Hofu tunaifunga hofu. Hofu tunaifunga hofu. Hofu sio sehemu yako. Hofu sio sehemu yako. Tanzania hautakuwa na hofu. Tanzania hautakuwa na hofu. Tunakufungulia Tanzania. Tanzania tunaifungua katika ulimwengu wa roho. Oh, ramakasheke taramakaya rababosaya rikatekerebokoria taramakaya ramamamama. Umesema Bwana, hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nasi tunatamka Tanzania hautakufa. Watu wa Tanzania mtakufa bali mtaishi, myasimulie matendo makuu ya Bwana. Oh, ramakasaka rikantamarababorianto ramakaya ramamama rokorianda ramamama. Ardhi ya Tanzania pokea uzima leo. Anga la Tanzania pokea uzima leo. Atmosphere ya Tanzania pokea uzima leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, ramakacha rakashekerebobosaya ramayanda ramakosa rikababosaya rama rianto ramakaya rokasaya ramama. Hofu sio sehemu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunajitenga na hofu, tunajitenga na hofu, wasiwasi na mashaka. Ngoka, ngoka ndani ya maisha yetu, ngoka, ngoka ndani ya maisha yetu. Oh, ramakashekerebo mara la kariandorabobosaya. Anga la Tanzania lisikie neno la Bwana. Hautashika korona, hautakamata korona kwa jina la Yesu. Enyi wagonjwa wa korona, mahali popote mlipo, pokea uzima. Mapafu yenu yapokee uzima, koo zenu zipokee uzima, mwili wenu upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika mapafu yako kwa damu ya Yesu. Nafunika mapafu yako kwa damu ya Yesu. Nafunika figo zako kwa damu ya Yesu. Nafunika ini lako kwa damu ya Yesu. Nafunika mwili wote mzima kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Nafunika kwa damu ya Yesu. Nafunika kwa damu ya Yesu. Nafunika kwa damu ya Yesu. Pokea uzima Tanzania. Tanzania pokea uzima. Tanzania pokea uzima kwa jina la Yesu. Unayenisikia mahali popote ulipo duniani, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Tunaifunga magonjwa, magonjwa tunayafunga. Korona tunaifunga. Anga la korona halitapita Tanzania kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaikomboa Tanzania kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa Tanzania kwa damu ya Yesu. Tunawakomboa watu wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi malango ya kuzimu, malango ya magonjwa, hamtalishinda kanisa. Nasema malango ya kuzimu hamtalishinda kanisa. Oh, ramakachaka rikanaramajando rabusaya. Malango ya kuzimu hamtalishinda kanisa. Malango ya kuzimu yamejengwa kwenye uharibifu, nasi tunayaharibu kwa jina la Yesu. Sisi tumejengwa juu ya mwamba, mwamba imara, mwamba wa Yesu.
Tumejengwa kwenye mwamba imara. Tunapokea uzima, tunapokea afya, tunapokea ushindi. Tumejengwa juu ya mwamba, mwamba wa Yesu Kristo, mwamba wa Yesu Kristo. Corona, huna nafasi ndani ya maisha yetu, huna nafasi ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapokea uzima, tunapokea afya, tunapokea amani, tunapokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka uzima kwa jina la Yesu. Ninaitamkia Tanzania uzima kwa jina la Yesu. Ninaitamkia East Africa uzima kwa jina la Yesu. Ninaitamkia Afrika uzima kwa jina la Yesu. Ninaitamkia dunia nzima uzima kwa jina la Yesu. Uzima kwa jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, utasamehe na kuiponya nchi. Tunaita sasa neema yako Bwana ikaiponye nchi kwa jina la Yesu. Neema yako Yawe ikaiponye nchi kwa jina la Yesu. Tutasimama mahali palipobomoka kama Nehemia aliposimama mahali palipobomoka kujenga ukuta wa Jerusalem, nasi tutasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya Tanzania. Tutasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya Afrika. Tutasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya dunia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana, tunaliitia jina la Bwana. Corona, tunaliitia jina la Bwana. Hautakamata maisha yetu, hautakamata maisha ya wapendwa wetu, hautakamata maisha ya familia zetu, hautakamata maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapokea uzima, tunapokea uzima, tunapokea uzima, tunaamini uzima. Umesema lolote tutakaloliomba tukiamini ya kwamba limetukia tayari linakuwa la kwetu, nasi tunalipokea, ni letu. Uzima ni wetu, uzima ni wetu, afya ni yetu. Oh, sasa tunatembelea kwenye sheria ya uzima. Ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imetuweka mbali na mauti, imetuweka mbali na mauti. Sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu inatuweka huru mbali na mauti, mbali na hofu. Ewe hofu, ewe hofu, utakamata maisha yetu. Hofu, utakamata maisha yetu. Hofu, utakamata maisha yetu kwa jina la Yesu. Amani yako Bwana, umesema amani yangu nawapa, amani yangu nitoayo, si kama ulimwengu toavyo. Oh Jehova, tunachukua amani yako, tunachukua amani yako, tunachukua amani yako. Tunakataa hofu, tunakataa hofu, tunakataa hofu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ora makashaka, tunatangaza uzima. Tanzania ni nzima, Afrika ni nzima, dunia nzima yote tunaitangazia uponyaji. Mahali popote tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uponyaji e Bwana, uponyaji e Bwana, afya e Bwana, uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Jehova, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya neema na rehema zako. Asante kwa ajili ya uponyaji, uponyaji wako Bwana. Kwa kupigwa kwako tulipata kupona. Uponyaji wako Yawe, uponyaji wako. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Umesema yote atakayeliitia jina lako hatatahayarika, hataaibishwa. Nasi tumeliitia jina lako, hakuna atakayetahayarika. Tanzania hautatahayarika kwa jina la Yesu. Tanzania hautatahayarika kwa jina la Yesu. Tanzania pokea ushindi, Tanzania pokea afya, Tanzania pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Woramakasheki taramakoria rababosaya kantekerebokosaya lama kanterebokoria la kantekerebobosaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaitakasa anga la Tanzania, tunalitakasa anga la Tanzania, tunaitakasa atmosphere ya Tanzania, tunatakasa kwa damu ya Yesu. Tunaitakasa Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa kwa mamlaka ya nguvu.
Za Mungu. Lolote takalolifunga duniani na mbinguni linafungwa. Tunafunga corona, tunaifunga corona, tunafunga kansa, tunaifunga HIV, tunafunga kisukari, tunafunga magonjwa ya figo, tunafunga magonjwa ya ini, tunafunga kila magonjwa kwa jina la Yesu. Pressure tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunafunga magonjwa kwa jina la Yesu. Tunafunga magonjwa kwa jina la Yesu. Hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukosa amani tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunafungulia amani, tunafungulia uzima, tunafungulia kibali, tunafungulia ushindi, tunafungulia ukuu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuko salama chini ya sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Tupo salama chini ya sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Anga nalisikie, anga nalielewe, ardhi na isikie, kuzimu na mwelewe ya kwamba Tanzania sio mali yenu kwa jina la Yesu. Tanzania sio mali yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuzimu na uelewe leo, kuzimu na uelewe leo. Lucifer na malaika zako mwelewe leo ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumenunuliwa kwa damu ya thamani, hamna lenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mlichoiba, kila mlichoiba, enyi mapepo, mlichokiiba, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Kila kilichoibiwa tunaita urejesho, urejesho wa vilivyoibiwa, vilivyoliwa na madumadu na parale na tunutu, vinarejeshwa kwa nguvu ya urejesho na kwa damu ya Yesu na kwa ushindi ulio ndani ya Kristo Yesu. Tunarejeshewa, tunarejeshewa, tunarejeshewa. Oh, rabaso korababayanta. Tunarejeshewa, tunarejeshewa. Ardhi ya Tanzania inarejeshewa, inarejeshewa, inarejeshewa. Ewe korona uliopo Tanzania, tunakufukuza kwenye anga la Tanzania. Ewe korona uliopo Tanzania, tunakufitinisha na mipaka ya Tanzania, tunakufukuza kwenye anga la Tanzania. Toka kwa jina la Yesu. Waachie wa Tanzania, waachie wa Tanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe korona uliopo East Africa, uliopo Kenya, uliopo Uganda, uliopo sehemu iwayo yote, kwa jina la Yesu, tunakufitinisha na mipaka yao na watu wao. Iachie Tanzania, iachie East Africa, iachie Afrika, iachie dunia nzima. Tunaitamkia Italy uponyaji, tunaitamkia Italy uponyaji, tunaitamkia Marekani uponyaji, tunaitamkia Warabuni uponyaji kwa jina la Yesu. Corona tunakufitinisha, tunaitamkia China uponyaji. Corona tunakufitinisha kwa jina la Yesu. Tunakufitinisha na watu, tunakufitinisha na watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapokea uzima, tunapokea uzima, ule uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, ule uzima ulioshinda kaburi na mauti, ule uzima ulio ndani ya Kristo tunaupokea, tunaupokea, tunaupokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anga na lielewe, anga na lielewe, kuzimu na ielewe ya kwamba tupo huru, ya kwamba tupo huru. Mbingu zimeachilia uhuru, afya yetu ni njema sana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni wazima, anga la Tanzania ni wazima, East Africa ni wazima, Afrika ni wazima, Marekani ni wazima, Canada ni wazima, nchi zote ni wazima kwa jina la Yesu. Tunasitisha vifo katika dunia hii, vifo vyote tunavisitisha. Corona tunakusitisha, tunakufunga, hautaonekana, tunakufunga, hautadhihirika, tunakufunga, tunakufitinisha. Anga la Tanzania pokea uzima, Afrika nzima pokea uzima, dunia nzima pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Father, we thank you. We thank you, Jesus.
As we praise your name, Lord Jesus, we thank you. We thank you. We magnify your name. We glorify your name. We exalt your name. Father, we thank you. Jehovah, we thank you. Rikabo sakarababodianto. Oriantama mayara bakosika. Kera makaya rababosai. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We glorify your name. Father, we thank you. Father, we thank you. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tumejengwa juu ya mwamba imara, Yesu Kristo. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tumejengwa juu ya mwamba imara, Yesu Kristo. Malango yote ya kuzimu kwa majina yake, iwe ni malango ya magonjwa, iwe ni malango ya kukosa amani, iwe ni malango ya faraka kwenye ndoa, iwe ni malango ya aina iwayo yote, malango ya kukosa kazi, malango ya kukosa fedha, ninayafunga kwa jina la Yesu. Ewe malango ya kuzimu, hautalishinda kanisa. Kwa jina la Yesu ninafunga malango ya kuzimu, ninayafunga malango ya kuzimu. Malango hayatalishinda kanisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru kamwe. Yamkini watoto wako wamegusa mahali penye korona, wamegusa mahali penye uharibifu, hatadhurika kwa jina la Yesu. Uponyaji wako Roho Bwana, uzima wako Roho Bwana, ushindi wako Roho Bwana. Asante kwa uponyaji wako, asante kwa uzima